Ambayo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba haturudi huku tena, hatuwezi kuiuza nchi kiasi hichi. Sisi mzee wetu akitufundisha, katika moja alilotufundisha alituambia, bwana, ni afadhali kuchukua shilingi 1000 ya mtu mmoja kuliko kuchukua shilingi moja ya watu 1000. Mnaifahamu? Dhima bora uchukue shilingi 1000 ya mtu mmoja kuliko kuchukua shilingi moja ya watu 1000. Dhima yake ni kubwa. Maana yake ni nini? Kwamba jambo la watu wengi lina dhima kubwa sana. Mimi mshahara nilokuwa nikipata kama mwanasheria mkuu ulikuwa hautimii hata sanda yangu. Maana sanda si kitambaa, sanda ni wenzako. Sasa leo unakuja kusema sawa na twende na iwe hivi, wakati unajua hii ni dhulma wanafanyiwa watu, sio waliopo tu, lakini na vizazi na vizazi vinavyokuja. Hiyo 2014 tulipokuwa tunazungumza katiba, Wazanzibari walikuwa 1,300,000. Leo ni 1,900,000 karibu na 900,000. Wameshaongezeka 600,000. Tungeiuza nchi hii, hawa 600,000 tu peke yake, nani unayewaweza kubeba dhima yao? Lakini hii katiba yenyewe ya Zanzibar ambao wenzetu walitaka tuendelee nayo, hii katiba ya muungano ina mambo ndugu zangu ya ajabu kweli kweli. Naomba niyaseme kwa haraka haraka ili mkiondoka hapa mjue kwa nini tunasema jambo la mamlaka kamili ni la lazima. Kwanza, mnapoingia kwenye muungano, mna mambo ya muungano yameongezwa kutoka 11 sasa hivi hayana hesabu. Sisi tukasema hapana, kama ni kuliwa tushaliwa miaka 60. Hapa palipobakia tutatoka hivyo hivyo kama mjusi kafiri, tutakwenda mkia, tutaota huko mbele ya safari. Tukasema hapana. Kwa hivyo leo tunapozungumza mamlaka kamili, ndugu zangu, tunazungumza kwa sababu ni lazima, ili tuendelee, tuendeleze tunapotaka kwenda, tutimize yale wanayoyataka na hatima ya vizazi wetu. Ni lazima nchi hii irudi mikononi mwa wenyewe Wazanzibari, na irudi wakiwa na mamlaka kamili katika mambo yao. Hili hatulionei haya, kwa sababu hili ni wajibu wetu, lakini ni dhima kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndio tunaojua, hawa wadogo wadogo hawayajui. Kwa hivyo mimi niwaahidi hii ahadi ya chama chenu, inshallah tusiwe na wasiwasi. 2025 tutakaposhika serikali, naomba nirudie, 2025 inshallah tutakaposhika serikali, katika mambo tutakayoyasimamia haya yote tuliyoeleza, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Hebu tuirudie kidogo, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Na uwezo huo tunao, mmeiona safu na mnaijua safu ya viongozi wenu. Mna wasiwasi? Kuna mwenye wasiwasi anyenyue mkono hebu? Hakuna. Basi nawashukuru. Mimi niwaahidi kwamba hiyo ni kazi mmetuamini na sisi tumejiaminisha, inshallah tutaitekeleza.